Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na mada ya kuwatahadharisha baadhi ya watu. Ihdhar an takuna sababan fi dukhuli nnar, chukua tahadhari wewe usiwe ni sababu ya kuingia katika moto. Nini ninakusudia ndugu zangu katika imani? Wale ambao wanafuga, wale ambao wapo na mifugo, angalia mifugo uliokuwa nayo isiwe ni sababu ya kukuingiza katika moto wa Jahannam. Unafuga kuku, unafuga bata, una ng'ombe na mifugo mingine mfano wa hiyo, isiwe ni sababu ya kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala kwa kutowatendea haki hao wanyama. Mtu ana kuku, ana bata, yani akitoka kazini jioni unakuta pale amefunga mlango, kuku wala bata wamekaa mbele ya mlango, akishafungua mlango ndio wanaingia ndani, hajui wamekula wapi, hajui wamekunywa maji, wala hajali. Sio haki hii ndugu zangu katika imani, hii ni dhulma. Unawadhulumu hawa viumbe hawa, na utaulizwa na Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, kwa nini? Ndugu zangu katika imani, kiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia maswahaba, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, mwanamke zama za Bani Israili ameingizwa motoni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya paka. Kafuga paka, yule paka akamfungania ndani. Anatoka yule mwanamke anaenda kwenye shughuli zake, hakumwachia yule paka chakula wala hata maji, yule paka kafa. Wala hata kumwachia kumpa uhuru arukeruke, atafute tafute vidudu ale mwenyewe ajiwindie, kamnyima uhuru kama huo, yule paka kafa. Huyu mwanamke akahesabika ameua, na Allah subhanahu wa ta'ala yule mwanamke akafa, akamuingiza katika moto. Sasa ikiwa paka imekuwa ni sababu ya mtu kuingizwa motoni, itakuwaje kuku? Itakuwaje bata? Itakuwaje mtu ana mbuzi, mtu ana ng'ombe, asubuhi tu mbuzi tu mtu anaziachia zinaondoka, hamna majani, hamna maji, hamna chakula. Subhanallah, hii ni dhima. Watu wataulizwa na Allah tabarak wa taala siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, wale wafugaji, ikiwa unayaweza fuga, ikiwa unaona ya kwamba hapana, hawa wanyama hawa sintowafanyia haki yao ipasavyo, muokope Allah tabarak wa taala, achana na hiyo mifugo, ili isiwe dhima kwako siku ya Kiyama mbele ya Allah tabarak wa taala. Jiepushe ndugu zangu katika imani. Ndugu yangu Muislamu, unafuga, wape haki yao. Kama ni mbuzi, waandalie majani. Kama ni kuku, wawe na sehemu ya kula chakula chao, ijulikane asubuhi wanakula, mchana wanakula, jioni wanakula, sehemu maalum umeandaa kwa ajili ya maji, wanapata maji. Na vile vile bata, sehemu nzuri ya kulala. Je, mvua ikinyesha wanaroana? Ni wanyama wanahisia.
Kama wewe mwanadamu unavyotaka kulala sehemu nzuri, mvua ikinyesha usisikii maji sehemu ile inavuja au baridi, vile vile wanyama. Jua kwamba hapa hata mvua ikinyesha hawapati baridi wala maji hayaingii hapa vuji. Ukifanya hivyo utakuwa umewatendea haki. Lakini ikiwa kinyume chake ni kwamba utakuwa umewadhulumu, na ukiwadhulumu wanyama watakushtaki kwa Allah tabaraka wa taala, wanahisia. Kwa hiyo angalia ndugu yangu Muislam, hawa wanyama hawa isiwe ni sababu ya wewe kuingia motoni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wale wafugaji, Allah awajalie wafuge vizuri wanyama wao, na Allah wanusuru na awahifadhi, isiwe ni sababu ya kuwaingiza katika moto wa jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.